Ushirikiano na akaanzisha goli, bonus ya goli pamoja na assist ya milioni 5 kwa 10. Huyo Azim Dewji leo anamuona takataka na kumwambia ni mfitilishaji na kumwambia ni mnafiki. Wajinga kabisa na wameferi kabisa hawa watu.
Kwa nini unafikiri kwa nini wanasema ni mnafiki kwa anafanya jambo zuri?
Hawana cha kutueleza.
Labda alishindwa kufanya kwenye utaratibu mzuri zaidi ni kutengeneza migogoro ndani ya klabu.
Mwenyekiti Mangungu ana tabia hiyo. Mwenyekiti Mangungu sasa hivi wafanyabiashara wakitaka kuisaidia klabu yeye anakataa. Ilikuwa ni kujenga timu. Hawa wangeendelea kupata leo miaka 4 ili baada ya miaka 5 ijayo 7 ndio wapite ubingwa.
Kwa hiyo wewe kwa hiyo wewe unataka Simba asisajili tena wachezaji?
Kuwafukuza na nisikilize basi, au umetumwa Lugano? Hebu nisikilize basi Lugano. Kuwafukuza au umetumwa kaka?
Mimi na hoji tu ili tupate.
Nini upigaji kwenye usajili? Na tuletea wachezaji ambao mnajua hawawezi kukliki ili wakatae msimu ujao msajili tena mpate hela kwenye kipindi cha usajili. Lakini wewe unaniuliza mimi au wewe unaniuliza Mangungu? Kwani wewe ni Mangungu? Wapiga kelele wanaotumika.
Sawa
Yaani hawana hoja ya msingi. Mimi brain yangu ni pana brother.
sawa, tutoke
I trust myself brother.
kwenye vyeti.
Unanielewa?
Vyeti watakuwa wameshakuelewa kwamba wewe ni dokta kabisa ambaye umeingia darasani.
Hawa hawana hoja, yaani leo hii labda anatakiwa achangie.
Tumemsikia Masudi achangie kutoka katika mfuko gani yeye akiwa mwenyekiti, kwa sababu hata wewe unaweza kuwa mwenyekiti ambaye una kadi tu ukigombea unashinda.
Sio kuimplement mtaji huo ili aweze kumsaidia mwekezaji. Yanga rais wao wa klabu ambaye anawapishwa na chama anachangia kwenye bajeti, anachangia bilioni 9.4.
Watu wengi wanasema kwamba Simba hii imeharibiwa sana na Mo, na wengine wanasema Simba hii imekuwa dhaifu kwa sababu ya Mangungu. Unaona kuna haja ya kufanya uchunguzi ulio huru kujua madhaifu ya Simba yako wapi ili muende sawa sawa, kwa sababu unaona kama mnaweza kana mnamkumbatia mwekezaji kumbe ndio ambaye anawanyonya, au mko na mwenyekiti ambaye hawasaidii. Wewe unaona katika swala la uchunguzi ulio huru unaweza ukasaidia?
Kaka, Simba hii haijaharibiwa na Mo Dewji bana. Hivi mtu anaharibuje hela zake?
Hii ni Like Media, na kama ambavyo nafahamu siku zote tukiwa hapa basi tutakuwa na mazungumzo maalum na watu maalum katika maeneo ambayo tunakuwa nazungumza siku hiyo. Na kikubwa sana kama mnavyofahamu ndani ya Like Media tunakuwa na interview ya watu mbalimbali, na kikubwa sana leo hii tuko na interview na mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Mohamed Amis almaarufu kama Dr. Mo, ambaye tunaungana naye hapa tuweze kupiga naye story. Kikubwa sana ni mvurugano uliopo ndani ya Simba. Tumesikia upande mwingine ambao umeenda kumvamia kwa maana ya kumtupia maneno makali akitaka akaombe msamaha, akawatake radhi na vitu kama hivyo, lakini imezungumzwa kwamba anaenda kushtakiwa. Yote tuenda kuyaona nini ambacho kinaendelea, lakini pia kutoka kwa Murtaza Mangungu ambaye alimpigia simu kumtumia ujumbe wa message kama ni vitisho na tafsiri yake ni nini, tutaweza kuzungumza naye hapa. Mohamed Hamisi, habari ya muda huu?
Salama, niambie.
Safi, mambo yanaendaje?
Safi, habari.
Mungu ni mwema sana. Nimekutafuta wakati huu tuweze kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa upande wenu kama mashabiki, baadhi ya mashabiki mmesimama na kutaka kwa maana ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akae pembeni, lakini kuna wengine ambao wamesimama nao wakiwa na hoja zao wakisimama na kumtetea Mangungu kwamba ni mtu ambaye yupo sawasawa kutokana na mazingira aliyopo, ila kuna maana yake kuna kitu ambacho hakiko sawasawa. Bila shaka watu hao umewasikia kwa sababu ni mashabiki wa Simba, na wewe pia utakuwa unafahamu kinachoendelea.
Yes, nimewasikia lakini hao wanaozungumza hao baadhi ya wachache ambao ndio lile kundi ambao limewekwa mfukoni na mwenyekiti Mangungu. Kumbuka watawala wana tabia ya kuwateka watu kifikra, waegane nao, wawasapoti ili waonekane wao ni wana uhalali wa kuendelea kufanya haya wanaoyafanya. Ni watawala wote duniani. Kwa hiyo hicho hakiwezi kufanyika na baadhi ya mashabiki, mimi hakinishtui hata kidogo, kwa sababu nawafahamu vizuri, ni waganga njaa tu, ni wachumi ya tumbo, wanapigania familia zao kutoa shilingi 10,000 10,000, 30,000, kitu ambacho mimi Mwenyezi Mungu amenipa riziki napata hiyo. Sasa siwezi kumwinamia mtu au kumlamba mtu miguu eti anipe 30,000 30,000 20, nimtetee yeye maslahi yake binafsi ya mtu mmoja, niache maslahi ya majority ya watu mamilioni ya hela. Kwa hiyo wao nimewasikia, wao waendelee na mtazamo wao, kwa sababu wao wako kwenye biashara.
Wapo kwenye payroll, wanalipwa. Kwa hiyo mimi ambaye silipwi niko kwa ajili ya maslahi ya watu wengi, acha na mimi niendelee na hiki ninachokifanya.
Ni maneno gani ambayo yamekugusa? Kwa sababu kuna maneno ambayo yamezungumzwa moja kwa moja kwako ni kama ni mtu ambaye unahusika na sio timu ambayo ulikuwa nayo.
Yaani mimi hamna hata moja nililigusa. Yaani nimeona tu wanapiga kelele. Yaani kwanza hawana hoja za msingi. Mimi nimeaddress hoja zangu za msingi ambazo kila mtu akija kunijibu mimi anatakiwa apite kwenye hizo hoja. Yaani wewe fikiria sasa hivi eti mtu, mimi nimeweka hoja za msingi wai uongozi ukae pembeni, nikaweka hoja 10 strong agenda 10 za muhimu, unaelewa?
Ndio.
Lakini leo hii unashangaa mtu anakuja kupanyuka, anakuja paa kuhoji daktari wangu. Unahusiana nini na hoja za kukataa uongozi wako madarakani? Bali mimi nimekwenda kuomba kazi kwao. Nani mwenye mandate, mwenye authority ya kuverify taaluma nilionayo na wapi nimeitumia taaluma hiyo kumkataa Mangungu? Ningekuwa kumkataa Mangungu kunahitajika degree ya udaktari, Bachelor of Medicine and Surgery, hapo sawa ungekuwa na uhalali wa kuhoji hiyo taaluma yangu ambayo mimi ninayo. Understand?
Lakini kiukweli kabisa ukitaka kuwajibu hapa, we ni daktari kwa sababu ushabiki wa Simba umejipa neno daktari, au ni daktari kitaaluma kabisa, na umesomea wapi na umesomea nini?
Mimi kwa sasa mimi ni daktari wa binadamu, lakini siwezi kujibu hilo swali kwa sababu nitakuwa nimejibu hoja ambazo nimesema nonsense. Mwenye mashaka na utaaluma yangu inapaswa aje yeye kwangu mimi anifuate personally niweze kumexpose CV nilionayo. Unaelewa?
Ndio.
Siwezi leo hii kukwambia kwamba utawala wa Mangungu umefeli kwa miaka 4, hatujapata ubingwa mara 4 mfululizo, yaani miaka 4 mfululizo hatujapata ubingwa. Hatujafunga Yanga mara 5 mfululizo. Tunahitaji mkurugenzi wa wanachama, tunahitaji kadi za wanachama, matawi yanakufa, tunahitaji kusajili wanachama. Leo uje uhoji udaktari wangu, unahusiana nini na haya ambayo nayazungumza? Maana yake akili yako wewe ndogo, yaani akili yako wewe hata kufikiria, una uwezo mdogo wa kufikiria na kudadua. Nimeona hata baadhi ya waandishi wa habari ambao kimsingi wanatumika na upande wa pili, mimi najua nao wanaanza kuquestion, yuko kweli daktari? Sasa wewe hivi inahusiana vipi? Yaani kipi?
Lakini kuna ubaya gani kuambia ndio mimi daktari? Wajua kabisa unapoita dokta manake inamaanisha.
Mimi ndio ni Laksi, nimekuambia mimi ni daktari ndio by profession na I have no doubt na hilo, unaelewa? Ni daktari wa binadamu, ni binadamu, daktari wa nini?
Ndio.
Wa binadamu. Bachelor, I have a bachelor of medicine and surgery. Hiyo liko hivyo. Wewe huna uhalali wa kuiquestion au kuidoubt elimu yangu, kwa sababu hatuko kwenye masuala ya mimi nimeenda kuomba kazi kwao.
Sawa.
Ningekuwa nimeenda kuomba ajira kazi kwao inayohusiana na masuala yangu ya kitaaluma, walikuwa na hiyo haki ya kuanza kudoubt au kuhoji kuhusiana na taaluma nilionayo. Swala ninalozungumzia mimi ni masuala ya kufeli kwa Mangungu, utawala wa Mangungu miaka 4, kufeli, kushindwa kumfunga Yanga mara 5 mfululizo, kushindwa kuunganisha wanachama, wanachama hawajasajiliwa miaka 7, zaidi ya miaka 7, matawi yanakufa, Simba inagawanyika. Ndio nimejikita hapo. Je, hapo panahitaji taaluma ya cheti?
Sawa,
Kuuliza wewe Laki, na kuuliza wewe Lugano, panahitajika taaluma ya cheti hapo?
mimi nafahamu wewe ni daktari kabisa ambao umesomea. Tatizo ni kwamba wao ndio walitakiwa wafahamu vizuri kwamba anayeongea ni mtu mwenye uwezo kabisa ambao kakaa darasani kwa muda wa kutosha kabisa.
Alafu hata hao waandishi utwala hao ambao kazi yao ni kutumika na upande wa pili na kupewa vitiketi vya ndege za kusafiri hapa na pale. Ndio maana unajua unapokuwa vitani, bwana Lugano, lazima ujue kuna watu wanataka kukufanyia torture, unaelewa? Kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuprovoke, kukutoa kwenye focus yako. Ndio maana leo hii kuna watu, mwenyekiti Mangungu anasema mimi sio mwanachama wa klabu ya Simba. Wewe unaamini hilo?
Na ulionyesha na kadi. Mimi niliona ulionyesha kadi au ume expire.
Kadi ninayo, kadi ya Simba ina expire kama hujalipa ada. Mimi na ada nimelipia ada mpaka mwaka 2027.
Acha bwana.
Na risiti zipo. Sasa unajikuta kwamba yeye mwenyekiti ananiambia mimi sio mwanachama, anitambui. Je, wewe unaamini hilo Lugano? Maana yake ni njia za kutaka kutoa kwenye focus yako.
Uonekane wakuue nguvu kwa sababu ambazo ni kwa logic ambazo ni za kijinga, ambazo hazina mantiki at all. Na wewe kwa sababu ni mpambanaji, unajua kitu ambacho unakifanya, huwezi kuwajibu kila mtu. Wache wabwabwaji wapige makelele, oh, huyu sio mwanachama kweli. Haya, okay. Kwa mfano mimi sio mwanachama, ndio. Je, sina haki ya kupigia kelele haya nazungumza? Kwa sababu nibaki kwenye level tuseme hata ya ushabiki. Klabu ya Simba kwa katiba ambayo imemweka Mangungu madarakani inamtambua shabiki wa klabu. Kama mimi ni shabiki wa Simba ambaye naingia uwanjani kila siku, naona nionaga, natoa viingilio vyangu, nasafiri kila sehemu mpaka nje ya nchi, ninanunua jezi na vifaa vya klabu, nahudhuria mikutano ya klabu, eh? Kwa nini sina haki ya kuzungumza haya nazungumza? Si shabiki? Katiba iliyomweka madarakani Mangungu inatambua uwepo wa mashabiki, na ndio maana wakaja na mfumo wa kadi za mashabiki ambazo pia na mimi ninazo. Uongo? So walitoa kadi za mashabiki za CRDB na NMB. So unakumbuka?
Ndio.
Kwa nini walitoa kadi za mashabiki na NMB kama mfumo wa klabu ya Simba au katiba ya klabu ya Simba hairuhusu uwepo wa mashabiki kutambuliwa?
Manake waliamua kuwatambua mashabiki.
Maana kama umenitoa kwenye wanachama basi mimi ni shabiki naitambulika. Maana nao halali kuhoji maendeleo mabovu ya klabu yangu kwa miaka 4. Kwa hawana hoja hawa, wameishiwa hoja. Hawana hoja ya msingi. Kwa kazi yao kuwatumia watu wa mitandaoni, redioni, kuna baadhi ya media zimeshatekwa, zimewekwa mfukoni na mwenyekiti, kazi yake kuja kuniprovoke. Huyu daktari kweli, nimeenda kuomba kazi wizara ya afya au nimeomba kazi TAMISEMI nikapewa kituo nifanye kazi, au kuna hospitali ya mtu private imepeleka vyeti kuomba kazi. Nikipeleka kwenye, kwa mfano wewe unamiliki hospitali, maybe Lugalo you have a hospital au health facility, nikija kwako kuomba kazi nikaelezea CV yangu, lazima uverify, si ndio? Nitakuletea dokumenti zangu, utaziverify kwenye mamlaka. Bwana, huyu Dr. Mo amesoma Kigoma Sekondari form 1 mpaka form 4. From there akatoka hapo kaenda soma baba shule fulani advanced level. Then after akaenda soma university fulani. Una verify kote kwa mamlaka. Wao mamlaka ndio watakujibu, sio mtu, sio mwandishi wa habari. Mimi degree yangu moja ni degree mbili za waandishi wa habari chwala. Kwanza wengi hata degree hawana, wana diploma na certificate. Wamejazia kwenye maredio na piga kelele. Hii degree yangu moja ya miaka 5 na mwaka mmoja wa sita wa mwisho wa intern ni kanisa degree mbili za hao wapiga kelele wanaotumika.
Sawa,
Yaani hawana hoja ya msingi. Mi brain yangu ni pana brother.
sawa, tutoke
I trust myself brother.
kwenye vyeti.
Unaelewa?
Vyeti watakuwa wameshakuelewa kwamba wewe ni dokta kabisa ambaye umeingia darasani.
Hawa hawana hoja. Yaani leo hii labda
Tumemsikia Masudi, tumemsikia Ostazi Masudi akizungumza, Mohamed. Tumemsikia Ostazi Masudi akizungumza. Kwa upande wako, kutoka upande wa kina Ostazi Masudi umeyapokeaje hasa kutokana na hoja zao, wakicriticize yale ambayo wewe ulikuwa unasimamia?
kwanza hawana hoja ya msingi. Unaelewa? Kwa sababu wamekuja wale ni kikundi cha watu. Kwa sababu mimi najua mwenyekiti Mangungu na genge lake ndio wamelipia ile hoteli ambapo wao wamefanya press conference. I know. Mwenyekiti Mangungu na genge lake ndio wamelipia mpaka pochi za waandishi wa habari. I know. Pamoja na mtendaji mmoja wa klabu ndio amepewa kusimamia ile kumobilize organization ya ile press conference. Ninafahamu. Kwa hiyo wametumwa na wamekuwa injected nini cha kwenda kuzungumza kwenye ile press conference. Na maana wale ndio sauti ya Mangungu. Yaani wale wanaongea ndio wanaongea kumwakilisha mwenyekiti Mangungu. Ndio maana
Si hata wewe pia waweza kasema na wewe press yako ililipiwa pengine na Mo, au kuna tofauti?
brother, fuatilia kote. Mimi toka mwaka uanze sijawahi kuzungumza na Mohamed Dewji Mo. Na zaidi ya mwaka na ushehe sijawahi kuzungumza na Mohamed Dewji Mo. Wafuatilie kote. Mohamed Dewji Mo yuko Dubai, mimi nipo hapa. Anazidi kufanya hizo jambo. Unaelewa?
Lakini mbona
Haya. Sikiliza, wale wamekwenda kumshambulia mwekezaji wetu, wameenda kumshambulia, wanasema yeye ndio kaferi.
ndio.
Wale wazee waulize kuna siku kuna Simba wachangia shilingi ngapi? Wale wazee 60% wote hata uwanjani hawaendagi. Mara mwisho kumuona Ustaz Masudi kwenye mechi ya Simba ni lini? Kama kuna hiyo picha ushawahi kuona Ustaz Masudi anahudhuria, amekuwa ni msaada kwa wachezaji, amekuwa akiwasupport, akiwapa ushirikiano na akaanzisha goli, bonus ya goli pamoja na assist ya milioni 5 kwa 10. Huyo Azim Dewji leo anamuona takataka na kumwambia ni mfitilishaji na kumwambia ni mnafiki. Wajinga kabisa na wameferi kabisa hawa watu.
Kwa nini unafikiri kwa nini wanasema ni mnafiki kwa anafanya jambo zuri?
Hawana cha kukueleza.
Labda alishindwa kufanya kwenye utaratibu mzuri zaidi, ni kutengeneza migogoro ndani ya klabu.
Mangungu ana tabia hiyo. Mwenyekiti Mangungu sasa hivi wafanyabiashara wakitaka kuisaidia klabu, yeye anakataa. Akiona kuna mtu anataka kuisaidia klabu, yeye anazuia.
Kwa nini azuie sasa?
Sasa huyu mtu anazuia, anahisi kama huyo mtu ana interest na klabu, labda anataka kuchukua nafasi yake. Sasa jiulize, wewe unafikiri Simba na wafanyabiashara wangapi nchi nzima? Unafikiri Simba na wafanyabiashara wangapi matajiri nchi nzima? Wanataka kuisaidia klabu, wanataka kuwasaidia wachezaji kutoa bonus na posho, lakini yeye anazuia, hataki, unakuwa adui yake. Hata kile ambapo lazima anatoa bonus kwa wachezaji, yeye alikuwa anakasirika.
Lakini Dr. Mo, Simba, Dr. Mo, unajua Simba ni taasisi ambayo inataka kufuata utaratibu na pengine hawafuati utaratibu, wanajikuta wanamruka labda mwenyekiti wa Simba hajui chochote, mtu anaenda kutoa zawadi bila mwenyekiti kutokujua. Hata ningekuwa mimi siweza nikacomplain.
Hapana bwana, hebu nisikize Rugano bwana, hebu nisikize bwana.
Sasa kama alikaa mezani, kwa nini ajiulize kwamba hiki sio kitu sahihi?
Sasa Rugano, unajua unaongea naye hapa, unajua unaongea naye hapa Dr. Mohamed Hamisi. Mimi nimefanya kazi kwenye taasisi sita nchi hii. Unaelewa? Nimefanya kazi kwenye taasisi sita nchi tena kubwa kubwa. Unaelewa?
Ndio.
Hivi leo hii Rugano, wewe unafanya kazi kwenye taasisi ya media. Ikitokea mimi nimeamua kukupa bonus yako wewe, bosi wako anakasirika nini?
Kuna utaratibu ambao pengine bosi takiwa aujue kwamba anapewa kwa sababu gani.
Huyo bosi anajulishwa na yeye Mangungu alishajulishwa, lakini yeye anaonekana ni kikwazo. Anawakataa hawa wanatoa bonus kwamba tuonekane ni bora kwa wachezaji kuliko yeye. Sasa hiyo huko kuhujumu klabu.
Lakini Mo, kwa nini?
Alafu sisi alafu wewe Rugano, sisi kwambie kitu.
Ndio.
Sisi tumwambie tu Mangungu. Unajua Mangungu anajiona kama yeye ni rais wa nchi. Yule sio rais. Yeye anajihisi yeye anamiliki majeshi, anajiona kama vile jeshi la polisi liko chini yake, JWTZ anaona kama yaani tukigusa kidogo hicho utaharibu amani ya nchi, amani ya nchi. Sisi tumekugusa wewe. Unajiona wewe ni rais. Wewe sio rais, wewe ni mwenyekiti wa klabu tu ambaye wewe klabu yako hiyo leo upo, kesho haupo, na walikopo wenzako na uwezo zaidi yako wewe. Kwa hiyo wewe usijifanye kama rais, eti hataki kugusa eti mseto cha machafuko, machafuko gani? Yaani kuna vichaka vya kipuuzi ambavyo wao wanakimbilia kujificha ficha ili kuokopa wasiguswe. Yaani wao ni watawala. Huyo Mangungu na majeshi, anamiliki majeshi. Mtu amiliki majeshi, hana chochote, tunamwogopa nini? Yaani mtu afanye madudu amekaa madarakani, sisi tunamwogopa kwa nini?
Sasa mtu akisema utuambie madudu ukiachana
Sisi hatumuogopi, tunamheshimu, tuna utu wake, tunamheshimu kwa nafasi yake, lakini sisi hatumuogopi, tunamheshimu tu kwa sababu ni mzee wetu, ni kweli mwenyekiti wetu, tunafahamu kuna mengine amekweli ameyafanya, kuna mengine mengi makubwa kaferi.
sawa, tuanze kwenye yale aliyoyafanya. Manake kuna mtu anaitwa Swedi Nkwabi alishakuwa mwenyekiti wa Simba, lakini baadaye akajiuzulu, na wewe unafahamu criteria ya kujiuzulu, inawezekana kuna vikwazo viko ndani au wewe mwenyewe umeshindwa kuendana na mfumo. Nafikiri Swedi Nkwabi alikuwa ameshindwa kuendana na mfumo, alijiuzulu kwa sababu kuna vikwazo ndani ya klabu ya Simba.
La Swedi Nkwabi, kuna watu wanataka kumkwamisha ndani ya klabu utendaji wake, unaelewa?
Ambao ni watu gani? Ndio.
Na swala la Swedi Nkwabi siwezi kuexpose kwa sababu litafunika swala la Mangungu. Na sasa hivi nachostiki sitaki kutoka kwenye focus ya Mangungu. Yeye Swedi Nkwabi kwa weledi wake na maarifa yake na kwa kujua misingi ya uongozi bora na utawala bora akaamua kukaa pembeni.
Ndio.
Leo wana Simba wengi tunatamani arudi Swedi Nkwabi. Kwa sababu gani?
Sasa kwa sababu alijiuzulu, je, yale ambayo alijiuzulu nayo Swedi Nkwabi majibu yamepatikana?
Alijiuzuru. Leo huyu King'ang'a hataki kutoka madarakani. Unafikiri kuna Simba ataondoka baadaye? Nikuulize swali, taratibu jana, taratibu.
Ndio.
Taratibu. Leo huyu King'ang'a ambaye hataki kutoka madarakani, unafikiri kuna mwana Simba leo atatamani arudi madarakani baada ya kutoka kwa
Inawezekana kama hoja zile zile ambazo zilimuondoa Swedi Nkwabi ndio hizo hizo zimembana naye asifanikiwe.
wewe? Yaani hapana, ni vitu vitu tofauti. Mimi najua, lakini siwezi kuviexpose kwa sasa hivi kwa sababu havina mantiki tena yote. Mantiki iliyopo ni Mangungu na watu wake, genge lake wakae pembeni. That is our focus.
Kama Simba ilifika hatua ya fainali na hamkumpongeza Mangungu, mka mnampongeza Mo, lakini kwenye hili la kufungwa na Yanga mnamlaumu Mangungu kwa nini?
Sio kweli Ugano, sio kweli. Simba alipofika fainali Mangungu tulimpongeza, na mimi ni miongoni mwa wanachama nilikuwa kwenye fainali ya Zanzibar, na tulipokuwa VVIP Princess nilikutana na mwenyekiti Mangungu nikampongeza mwenyekiti, hongereni kwa kazi kubwa, dhuluma ambayo wamefanya RS Berkane kupitia mamlaka za soka Afrika tumeiona.
We deserve to win, lakini tumeshindwa kupata ushindi kwa sababu ya referee. Nilimpongeza kama nabisha akatae hapa na hii najua akisikia akatae. Nilikutana naye Mangungu, mwenyekiti wangu pale nje VVIP, pale entrance VVIP, eneo la VVIP special area ambapo rais nini alikuwa anapita eneo hilo, na mimi nilikuwa maeneo hayo, unaelewa. Tukasalimia na mwenyekiti Mangungu, nikawapa moyo, nikawapongeza yeye pamoja na wajumbe wake walikuwa Dr. Muba, Isa Masudi, Hussein Kita, Suleiman Harubu, Asha Baraka, wote niliwapongeza pamoja na CEO wetu Zubeda, niliwapongeza kwa hilo. Mimi mtu akifanya vizuri sina choyo, napongeza.
Kama uliwapongeza kwenye fainali zile, kinachofanya mpaka sasa uanze kuwalaumu mara baada ya mchezo wa dabi ni nini?
Lakini
Wakati uliona kuna jambo kubwa amelifanya.
Kukosa ubingwa wa ligi, kukosa ubingwa wa ligi kuu, kutokumfunga Yanga. Tulitarajia msimu mechi iliyopita Yanga katufunga, tulitamani viongozi wajipange walipize kipigo. Ndio maisha tunazoea wewe Lugano. Miaka ya nyuma huko kipigo leo mechi ya kwanza na Yanga, mechi inayofuata lazima Simba aje kurudisha nini? Aje kurevenge. Ndio maisha tumekuwa tukizoea hayo. Hatujazoea maisha kupakatwa kama aviona kila siku wewe. Wewe kama unazungumza.
Lakini Dr. Mo, mlikuwa nasema Simba mnaijenga na Yanga tayari kwa imeshajijenga. Hamkuwa mnajiandaa kisaikolojia kwamba mnaweza mkafungwa tena, lakini mkiendelea kuijenga timu yenu.
Mimi swala la kujenga timu nilikataa mapema sana, niwaambia na Simba hiki ni kichaka cha viongozi wajifikia hapa ili wakiteleza au wasiofikia malengo watuambie tulikuwa tunajenga timu. Brother, Simba ni timu ina miaka 89, ni timu ambayo sio huwezi kusema kama tunajenga timu, ni utoto wa hali ya juu. Simba haijengwi, Simba inaboreshwa, haijengwi. Yaani una nyumba tayari imeshakamilika, kazi yako ni kusakafia lipu au rangi kama nyumba ikichunika au maboresho madogo madogo, kitasa cha mlango kiharibika. Hiyo ndio Simba, sio kujenga, sio kujenga. Wanaojenga timu ni Alliance Academy, wanaojenga timu ni Dr. Mo Sports Management Academy, unaelewa? Wanaojenga timu ni hizo academy za mitaani kama Mtibwa ile kituo Mo Kids, wale ndio wajenga timu, sio Simba. Timu ya miaka 89 unaijenga wapi wewe?
Kitu kinachoendelea sasa hivi Dr.
Ilikuwa kichaka cha watawala walioko madarakani, hicho kilikuwa kichaka cha watawala walioko madarakani cha kujifichia ili waendelee kutuona sisi ni maboya, akili zetu ni ndogo, kwamba tunajenga timu.
Mo ndio
Wewe unatuletea mchezaji akae miaka 7 Simba, umekuwa ni ukoo huo. Simba sio ukoo, unakuja kukua wewe umekuwa. Yaani mtuletea mchezo wa kindergarten, baadaye kutuletea mchezaji bora kama Mayele au Mabururu au Faisal ambaye tunajua ubora wao, wanakuja kudeliver moja kwa moja direct kwenye kikosi. Watuletea mchezaji ambaye anatakiwa akae ajifunze, aelekezwe hata kupiga pasi, akae miaka 5 Simba ndo aje baadaye kutupa taji. Hiyo sio Simba, sio timu, sio academy.
uongozi huo huo Dr. Mo, uongozi huo huo ndio ambao umemleta MVP Jean Charles Ahoua ambaye kaweza kutingisha mpaka amekuwa top scorer, bado uoni kama wamefanya kitu kikubwa?
Hatujakataa kwamba kuna sajili zingine zimefanikiwa, lakini leo hii kama tunajenga timu, tunamwachaje Kevin Kijili ambaye tumemsajili msimu uliopita mwenye miaka 22?
Ndio.
Tunamwachaje Omari Omari mwenye miaka 19 ambaye tumemtoa Mashujaa msimu uliopita? Tunamwachaje Augustine Okejepha mwenye miaka 22 ambaye ametoka Nigeria msimu uliopita amejiunga na sisi, tulimpa mkataba wa miaka 3. Tunamwachaje Valentino Ouma miaka 21 kutoka Burkina Faso aliyekuja Simba tukampa miaka 4. Kama kweli lengo letu lilikuwa ni kujenga timu, hawa wangeendelea kubaki leo miaka 4 ili baada ya miaka 5 ijayo 7 ndio wapite ubingwa.
Kwa hiyo wewe unataka Simba wasisajili tena wachezaji?
Kuwafukuza, nisikilize basi, au umetumwa Lugano? Hebu nisikilize basi Lugano. Kuwafukuza au umetumwa kaka?
Mimi na hoji tu ili tupate picha pamoja.
Nisikilize, kuwafukuza hawa maana yake kunatudhihirishia mmefeli kuna idara ya usajili. Kwa hiyo kile kitaka cha kilikuwa majifichia ambacho mlituletea sisi kutufumba macho cha kujenga timu ni uongo, mlitudanganya. Ndio maana hawa wamefeli, wanaondoka. Kama walikuwa hamtudanganyi na hiyo project mnayo, mbona mmewafukuza hawa watu ndani ya mwaka mmoja? Maana yake nyinyi ni uongo, kazi yenu nyinyi ni upigaji kwenye usajili. Na tuletea wachezaji ambao mnajua hawawezi kukliki ili wakatae msimu ujao msajili tena mpate hela kwenye kipindi cha usajili. Lakini sio nzuri.
Sawa, Dr. Mo, nataka uniambie, unaonekana wewe ndio unaongea licha kwamba kwenye press kulikuwepo na watu wengine walikuwepo nyuma yako, lakini wewe ndio unaonekana ukiongea sana na umeonekana unaungwa mkono na baadhi ya watu ambao pia wanatoka nje ya nchi. Hii kwako unaweza kuizungumziaje? Watu hawaongei, lakini kuna baadhi wanakutumia message na anakupongeza na anaungana wewe.
Brother, watu waongee kwa sababu kwanza ni waoga walio wengi.
Watu wengi hawataki kujionyesha, unaelewa? Lakini pili, nimetumiwa message zaidi ya 1200, zaidi ya 12,000, yani message zaidi ya 12,000. Dini yangu mimi ni jamu. Watu wamenitumia message kutoka maeneo mbalimbali ya duniani, wana Simba kutoka South Africa, Marekani, Uingereza, Ulaya, wengine mikoa mbalimbali wamenitumia message, unaelewa? Hawazungumzi kwa sababu wengine pia platform hiyo hawana. Mimi tayari na platform nafahamika, waandishi wa habari kila wakati wananipigia simu kama wao wanavyonipigia simu hivi. Wengine hiyo nafasi haijulikani, nikampigia simu hana nafasi ya kuelezea miongo yake. Kwa hiyo mtu kama mimi nahisi kuishi miaka mingi kwa sababu yako kifuani sinayatoa, unaelewa? Ogopa sana hawa watu waliopo kimya hapo, hawana, wana vitu vingi kwenye vifua vyao, alafu hawana sehemu ya kusemea. Waogope sana. Na niwaambie tu wale wanaofikiri eti hili ni la kwangu, hili sio la kwangu, hili ni la watu wengi. Kuna wengine wale ambao tunasema ni low thinkers, una uwezo mdogo wa kufikiria, wanafikiri hili jambo la Dr. Mo tuna wahuni wenzio wawili, kama tunavyoita sisi wahuni wapiga kelele. Sisi tumwambie Mangungu, tumekubali sisi ni wahuni na sisi ni wapiga kelele, tumekubali sisi sio wanachama kama anavyosema, unaelewa? Tumekubali sisi yeye amekaa yeye kikatiba, yeye ndio mtu wa kwanza yeye ndio mtu wa kwanza kukanyaga hii katiba anayozungumza yeye, unaelewa? Japo anajifanya oh, fuateni katiba, katiba hii. Kama yeye amekuwa mtu wa kwanza kukanyaga katiba, sisi tunapaka katiba gani? Kwa hiyo sisi tumeshukuru yote, lakini tumwambie tu Mangungu, kama nafikiri sisi tuko tunafanya mchezo wa mdako hapa au mchezo wa rede, unafahamu mchezo wa rede au msita? Kama nafikiri sisi tunacheza mchezo wa mdako hapa, nimwambie he is very total wrong my dear. Watu tuko serious na tunataka hicho kitu, tunataka tumuoe pale kwenye kiti. Na tunamwambia ukweli kwamba hatumtaki kwenye hicho kiti cha wenyekiti, hana sifa hiyo. Tulijichanganya. Sifa hiyo hana, yaani hiyo sifa hana. Pamoja na kwamba anafanya mikakati mingi, vitisho kibao, maana kazi pekee anaiweza ni kupigia wanachama.
Hiyo sifa unasema hana, lakini ndio huyo ambao ulimpongeza mara baada ya timu kufika katika hatua fainali.
Ni kweli wakati mwingine unaweza ukapongezwa kwa sifa ambayo umepata kiba. Kwa mfano, kuna siku moja bana, mimi kipindi kwa mtoto bwana, nilishakimbizwaga na mbwa wale wa kizungu wale wakali. Nimepita sehemu moja nikimbizwa na mbwa kweli kweli. Bana, Uganda niliruka huo ukuta ambako mara siku nyingine nilipita pale nikashindwa kuruka. Ile watu wote pale walinipongeza. Unafikiri pale ilikuwa ni mimi?
Ilikuwa ni nini hiyo?
Wakati mwingine unaweza ukapongezwa kwa sifa ambayo ni uwezo tu wa Mungu umesaidia kupenetrate kwa hilo eneo, sio sifa yako. Leo kidada niruke ile ule ukuta na ukuta sifa huu niruke pale, siwezi, lakini niliruka siku ile na watu wote wakanipigia kofi, wakanipigia na shujaa kweli, umefika pale, unanielewa eh? Kwa hata yeye sifa ambazo zilimpongeza za kufika fainali, inawezekana ukawa ni ukuu wa Mungu, sio sifa yake. Hakustahili kuwa na sifa hiyo, unaelewa?
Sawa sawa. Dr. Mo, kwa kumalizia, watu wengi wanasema kwamba Simba hii imeharibiwa sana na Mo, na wengine wanasema Simba hii imekuwa dhaifu kwa sababu ya Mangungu. Unaona kuna haja ya kufanya uchunguzi ulio huru kujua madhaifu ya Simba yako wapi ili muende sawa sawa, kwa sababu unaona kama mnaweza kana mnamkumbatia mwekezaji kumbe ndio ambaye anawanyonya, au mko na mwenyekiti ambaye hawasaidii. Wewe unaona katika swala la uchunguzi ulio huru unaweza ukasaidia?
Kaka, Simba hii haijaharibiwa na Mo Dewji bana. Hivi mtu anaharibuje hela zake? Jiulize. Mangungu, muulizeni mwenyekiti Mangungu anaweka shilingi ngapi Simba?
Sasa kama Mo mwenyewe hatoi hela inakuwaje?
Nakuuliza swali, wewe mfano mwandishi wa habari, mpigie simu mwenyekiti Mangungu, muulize mwenyekiti Mangungu kwenye bajeti ya Simba wewe unachangia shilingi ngapi?
Kwani mwenyekiti anatakiwa achangie, asimamie mambo yaende kutoka kwa wawekezaji?
Muulizeni.
Kwani lazima yeye achangie?
Nakuuliza sasa, wewe unaniuliza mimi au wewe unaniuliza Mangungu? Kwani wewe ni Mangungu?
Kwa sababu Mangungu unajua yeye anatakiwa kuwa mwenyekiti tu. Hata mwenyewe wewe unaweza kuwa mwenyekiti, unatakiwa kuwa mwanachama ambaye unaweza ukatoa hata 2000
Mangungu anatakiwa achangie hela, nisikilize. Mangungu hela anatakiwa achangie
Achangie kutoka katika mfuko gani yeye akiwa mwenyekiti? Kwa sababu hata wewe unaweza kuwa mwenyekiti ambaye una kadi tu, ukigombea unashinda.
kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya klabu ambavyo yeye amevianzisha, kwa mfano kusajili wanachama. Sasa kama atajiri wanachama atachangia shilingi ngapi? Huo ndio mtaji wa mwenyekiti, na ameshindwa kuimplement. Ameshindwa kuimplement mtaji huo ili aweze kumsaidia mwekezaji. Yanga rais wao wa klabu ambaye anawakilisha wanachama Anachangia kwenye bajeti, anachangia bilioni 9.4. Msimu uliopita 2025 wanachama wa klabu ya Yanga wameingiza shilingi bilioni 9.4 kupitia idara ya wanachama. Sio mchango.
Labda katiba ndio inamkwaza kufanya hayo.
Ana kuuliza swali bwana, ndugu, hebu nijibu bwana, sio mchango huo?
Ni mchango huo, lakini inawezekana katiba ikawa ni shida pia.
Okay, muulize mwenyekiti Mangungu. Wewe sikiliza basi taratibu kaka. Katibu, mumuulize mwenyekiti Mangungu anachangia shilingi ngapi Simba kwenye bajeti? Mumuulizeni. Mpigieni simu, simu zake sinazo, mnamuogopa, mpigieni muulize. Mwenyekiti, wewe kwenye bajeti ya mwaka wa Simba unachangia shilingi ngapi kama kwenye eneo lako la wanachama? Muulizeni kama atakupa majibu. Hana majibu. Haya, jiulize tajiri ambaye anaweka, sikiliza basi.
Kwa hiyo uchunguzi wewe hutaki hata ufanyike uchunguzi.
Hebu nisikilize Rugano.
Ndio.
Tajiri ambaye anaweka bilioni zaidi ya bilioni 10 kila mwaka kuihudumia Simba, anaweza akawa ndio chanzo cha kuharibu Simba?
Na ndio maana nasema uchunguzi inawezekana ili tupate uhakika na ukweli wa kitu ambacho kiko humo ndani.
Nikuulize swali Rugano, swali la kuuliza swali hili. Mimi na duka tunashare mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Mimi kazi yangu kila mwaka naweka bilioni 10, bilioni 9, bilioni 8. Wewe huweki chochote. Mimi ile duka naweza nikawa chanzo cha kuifilisi.
Inawezekana labda unachukua vitu bila taarifa, tukachunguza tukakuta kwamba wewe ndio unaifilisi, sio mimi nailiuza pengine.
Rugano, hebu waandishi wa habari jaribuni kuwa detectives. Muwe wachunguzi.
Ndio maana tunasema sasa tunapotaka kuwa wachunguzi, tumechunguza kwamba kwa maana ya mwekezaji Mo Dewji pia ni changamoto, ni shida, na pia mwenyekiti pia ni shida.
Mfuate, sio changamoto, shida iko kwao.
Kwa uchunguzi, ili Simba kuisaidia lazima kuwepo na uchunguzi, Dr. Mo.
Sio changamoto, changamoto iko kwa mwenyekiti na genge lake lile ndio changamoto. Waulizeni wanachangia shilingi ngapi Simba.
Basi mimi nikushukuru sana Dr. Mo.
Rugano, mimi nakupa tatu, usiishie kwangu.
Ndio.
Tafadhali,
Kwako.
usiishie kwangu. Mtafute mwenyekiti Mangungu, watafute wajumbe wa bodi kina Isa Masudi, Dr. Muba, Hussein Kita, Asha Baraka na wale wengine wote kasema ni Harubu. Watafuteni mwafanyie mahojiano, mwahoji. Tena mwahoji kuendana na ajenda ambazo sisi tumeziaddress, watujibu kwa ajenda. Na swali la mwisho waulize, nyinyi kama upande wa wanachama mnachangia shilingi ngapi kwa bajeti ya Simba? Wakikujibu hilo swali hilo, ndio chukua 100,000 kwako.
Nasikia unatamani sana kuona Barbara Gonzalez anarudi tena kuwa CEO wa Simba. Zubeda ana shida gani?
Hiyo umesema wewe, sijasema mimi.
Kwa upande wako unasemaje?
No comment.
Asante sana, mimi nikushukuru sana Dr. Mo.
Asante.
Asante. Naam, nilikuwa napiga story na Dr. Mo kuweza kuzungumzia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na umeweza kusikia upande wake na misimamo yake, hasa akitaka mheshimiwa ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akae pembeni. Maoni ni ruhusa kwa kila mmoja. Wewe unakichukulia kitu gani? Unaelewa nini? Nini ulitamani kifanyike? Je, ni kweli kwamba Mo hana shida? Ni kweli kwamba Mo hana changamoto? Ni kweli ni kwamba Mangungu ndo ana changamoto au hana changamoto? Sisi tumeweka katikati hapo. Kuna uchunguzi ambao ulitakiwa ufanyike na wana Simba huru waweze kaona vitu gani ambavyo viko humo ndani. Mimi naitwa Lugano Israel kupitia Like Media. Endelea kufuatilia na kujua nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Mpaka wakati mwingine, hii ni Kubunkuba. Ciao.